Sharuti za kukulazimu kuswali. Tukasema kwa maana ukipatikana na sharti kama hizi swala kwako ni lazima. Ikipungua moja katika sharti kama hizi swala kwako si lazima. Tukaelezea Uislamu, mwanzo lazima mtu awe Muislamu. Asokuwa Muislamu halazimiwi na swala, na akiswali haitosihi swala yake. Lakini huwezi kumkataza mtu ambaye kwamba si Muislamu pia usiswali. Na haya makosa sisi Waislamu, hata msikitini mtu si Muislamu ataka kuswali, ambie uswalisha wasoko Waislamu. Sasa ikiwa Waislamu hawaswali, si afadhali waswali wasoko Waislamu? Wajua sisi Waislamu saa nyingine tuna hamasa ambazo hazitakiwi. Hujawahi kusikia watu wakilalamika Waislamu hawaswali, lakini ingia asokuwa Muislamu akiswali, qamati dunya wala mtaqud, dunia husimama nzima wala haipati nafasi ya kukaa. Uswalisha watu ambao si Waislamu. Sasa nyinyi siku zote Waislamu hawaswali, hamuneni, hamuzungumzi, mmenyamaza tu. Hujawahi kusikia wewe mahala kumetolewa klipu huswaliwa Waislamu hata msikitini hawaingii, lakini akitokea mtu ambaye si Muislamu akaingia msikitini kuswali, swala gani zile? Husimamisha wasoko Waislamu wakawaswalisha. Alokwambia kwamba asokuwa Muislamu akitaka kuswali mkataze nani? Mwenye ataka kuswali muache, saa inshallah Mungu amwangalie kwa baraka wanaoswali akubali ile swala. Makosa ndo mimi safari moja nilizungumza, lao Waislamu wataingia msikitini itakiwavo, wasoko Waislamu watopata nafasi ya kuingia msikitini, lakini misikiti mitupu wate tujaze wasoko Waislamu. Lakini asokuwa Muislamu akiswali ile swala yake haitokubaliwa, kwa sababu bila ya Uislamu hakuwezi kutakabaliwa ibada yoyote, lazima Muislamu. Kadhalika awe amebalighi, na tukazungumza kubalighi. Kadhalika sharti ya tatu, awe na akili. Mwandazimu, mkichaa halazimiwi na swala, lakini haimaanishi hafai kuswali. Kuna tofauti kuwa lazima na kufaa. Mtu una wazimu, huwazimu kama wanavyosema Waarabu, aljununu fununu, wazimu ni fani nyingi. Kuna mara nyingi wale wandazimu huendelea na yale mambo waliozoea wakati wakiwa na akili, lakini ule mwandazimu wa kuzaliwa hakreate jambo jipya. Huwezi mwandazimu kuanzia amezaliwa kijana ana wazimu, akiwa mkubwa huvuta sigara, huwezi. Lakini ule aliokuwa na akili yake akivuta sigara kwenye wazimu haachi kuvuta sigara. Yule aliokuwa na akili zake akila marungi, akishikwa na wazimu haachi kula marungi, lakini humpata amezaliwa ni mwandazimu, hata akiwa mkubwa ndo aanze kula marungi au aanze kuvuta sigara. Kadhalika wale waliokuwa wakiswali wakati wakiwa na akili zao, pale wanapolepuka wakashikwa na malaria, utawaona hawaachi swala, japokuwa ingawa huswali watakavyo. Hapa tunaye mmoja huja hapa akaipiga sijida moja tu saa nyingine uswali raka moja bila rukuu bila chochote, akapiga salamu huyo akaenda zake. Hata mmoja akasema huyu tezana swala, akamwambia si haba ngaye msikitini. Kama lazima kuja msikitini ni haba. Kuna wenye akili wengi hawaingii msikiti. Sasa huyu muitao mwandazimu anayekuja msikitini na wale wenye akili ambao hawaji, wenye akili ni upi? Ange msikitini hata kama kwako ana wazimu, kwa Mungu ana akili huyo, memjia Mungu nyumbani kwake. Wewe una akili hutaki kuja nyumba ya Mungu, ni akili hiyo kweli? Kwa hiyo mtu akiwa na wazimu swala haimlazimu. Lakini suala litakuja, Kuna wazimu unaokuja bila ya kusababishwa. Huyu swala haimlazimu wala hataulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna ule wazimu wa kujitakia, umekwenda kupiga mabomu hapo mpaka yamelepua kitwa, bangi zako kisawasawa, umepiga sijui vitu vyako gani hivyo vimelepua akili. Wewe utakwenda kuhukumiwa katika kuipoteza akili, ulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimekupa akili ukwenda ukaipoteza. Hawa kila swala inaowapita wale waliofanya kusudi, wakatumia sijui vibugizi, wakatumia sijui nini, wakatumia Mungu atuafu na matatizo kama haya, hawa wajue kwa Mwenyezi Mungu watakwenda kuulizwa zile swala ambazo hawakuziswali, kwa sababu alijikusudia kupoteza ile akili. Lakini ni mtu miskini alishikwa na malaria, ni mtu amepata frustration, sijui mnahitaji hiyo depression, haya frustration, sijui ration, hizo ration zikampata zikampoteza akili. Yani laisa bifi'li fa'ili, hakujifanyisha yeye, hakusababisha kule kupotezwa na akili. Malaria, koloria, sijui laveria, lepulia mbali, mtu umekimbiwa na mkewe akalepuka kwa mahaba, shikwa na wazimu wa mapenzi. Haya, huyu hatumwambia hana swala, halazimiwi kuswali wala haulizwi. Tutabaki maana pia kuwa na akili ni kufahamu kwa kuwa wewe waswali. Waweza kuwa wewe si mwandazimu lakini umelewa. Mungu asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum, kwa sababu hatta ta'lamu ma taqulun. Ukiwa umelewa, ukiswali wakati umelewa, swala haiswihi. Lakini pia mlevi walokusudia kulewa, ile swala ni lazima wakati akili ikirudi afanye nini? Ailipe. Na hukumu ni hiyo hiyo swaumu yote, anayerudia kulewa ajue anapokosa lolote katika sharia iwatukuliwa hukumu. Yoyote kusudia kulewa hakubaliwi kutetea haki yake katika sharia ya Kiislamu. Mathalan, mlevi aseme fulani amenitukana, wakati gani? Mimi mlevi. Je, tutamtukulia hukumu yule aliyomtukana huyu kwamba wewe ni mlevi? Tutamwambia ni makosa kumtukana, lakini halikubaliki lile neno la mlevi wakati yeye ni mlevi wa kukusudia kulewa kumshtakia mwenzake. Kinyume, lau yeye akalewa akatukana watu, hawezi kuja akashtakiwa, hawezi kusema pole bwana kadhi, nilikuwa nimelewa, utakula mboko. Yeye akimkosea mtu tamngojea lile tembo likishuka mbati. Kwa sababu gani? Taghlidhan alayhi, sababu ulikuwa watakiwa usilewe. Mlevi wakati amelewa, yani mimi nakusudia almutaaddi bisukurin, anayekusudia kulewa, sio ni mtu miskini amekunwa kitu akaona maji, pengine ameona tupa imeandikwa maji ya Zamzamu, akinwa kumbe ni shizi, ni whisky, ikamlewesha. Huyu si wa kukusudia. Mtu hakukusudia, au amemiza dawa kuona ni dawa za nini, kumbe ni dawa za kulevya zikamle, la, huyu haandikiwi dhambi. Lakini yule alokusudia akalewa akitukana, atasimamishwa hadi ya kutukana. Akidai alimkopesha mtu wakati yeye amelewa, haikubaliki. Lakini akimvunjia mtu kitu atakilipa, hasamehewi kwamba miskini ni mlevi. Hata nakumbuka safari moja tulipokuwa ni wadogo sisi kule Lamu, kuna mzee alikuwa akitembea barabarani, kuna mlevi akampiga kikumbo. Basi yule mzee alimpiga bakora. Kuna bwana akamwambia, mzee huyo ni mlevi. Akamwambia, Ametoka huko mashamba, na sisi kule kwetu wale walevi hutumia tembo la mnazi na mkoma. Kule mashamba kuna mikoma mingi na miba, hakuweza, au maboma ya mashamba hakuweza kujigonga nayo, ameenda sawa sawa, hati kufika mjini ndo hawezi kutembea. Mbona hakujitia kwenye maboma kule? Hutoka tokako huko kuna visima hakuingia, hati akifika mjini ndo gonga huyu gonga huyu gonga huyu gonga, akigonga naye agongwe, ndo atatia akili. Mlevi aliyokusudia kulewa katika sharia, akosa lolote akilifanya haiangaliwi ni maksudi au si maksudi, anachukuliwa sharia. Angalia mimi binadamu wa kawaida ambaye na akili yake, akisema jambo lao akasema pole, sikukusudia, limenitoka tu, husameheka. Lakini mlevi hakuna kusameheka. Hati oh, pole bwana. Mathalan mlevi akakuita mke wangu njoo. Ah, mi mke wako? Hatumwambii kwamba miskini nini, usimtukulie mpombe, mtie makofi. Usitukulie mpombe, aliambiwa enda kanwe pombe. Lakini mimi mathalan imenitoka bahati mbaya, mke wangu, ah, pole bwana, limenitoka wallahi, alikuwa kona samehewa, kwa sababu niko na akili yangu. Lakini yule kwa ile kusudi alofanya ndio sharia kila kitu ikamwekea, akikosea kidogo punishment. Kwa nini? Usikosee, usinwe pombe. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameliita pombe ummul khabaithi, machafu yote ni pombe. Pombe hushinda pombe ndio kupatikana uzinzi. Pombe ndio sababu kubwa ya kupata uuaji, kwa sababu ukikosa akili lolote waweza kuli. Kwa hiyo ni lazima kwa yule anayeswali yafahamu yuwafanya kitu gani, ikiwa haikubali. Kadhalika lazima janaba, limeitwa janaba ni kwamba maana yake ni albu'd, kwa mbali, kwa sababu ukiwa na janaba huwa wewe yani hufai kuswali. Umeona? Sasa uko mbali ya ibada. Na wanaume mmoja katika sababu mbili, kuingilia, poingia kwenye tupu ya mnyama ya binadamu, mbele ya nyuma, kwa halali kwa haramu, tupu ikiingia tupu hiyo huitwa ni janaba. Hii ni moja. Ya pili, kutokwa na manii. Sisi wanaume kutokwa na manii. Hizi mbili tu ndo sababu za sisi kupata janaba, ima tupu ingie ndani ya tupu au kutokwa na manii kwa njia yoyote, kwa starehe, umeshikwa koo na mtu, badala kutokwa na riahi ukatokwa na janaba. Si hatuangalii yale manii yamekutoka kwa njia gani. Sema wala alikuwa sina feelings, ajabu tena likisoma Qur'ani tutakwambia una janaba. Manii yakisha kukutoka, no way. Sisi hatuangalii yametoka kwa njia gani. Jamani, nini tueleweni hapa, muhimu yaliyotoka yawe ni manii. Manii ni sperms, yakitoka khalas, ni lazima uoge. Huambiwa wewe huko na tahara, wewe uko na janaba. Ama wanawake wana na vitu vingine za kusababisha janaba. Hedhi, mwanamke akiwa na hedhi hafai kuswali, wala hailipi ile swala, hafai kuswali, ni makosa. Mwanamke akiwa kwenye hedhi aone aibu kwamba wenzangu wote waswali, ngoja na mimi nitafanya tu kama naswali. Kuna kaida yazungumza yasema, atalabusu biibadatin fasida haram, kujifananisha kwamba wewe wafanya ibada na ibada ile haifai kuifanya ni madhambi. Mfano, ulikuwa waswali wewe, kukatoka kitu pwiu. Sasa watu bila shaka atakuwa subiri nani ataswala, atajijua ni nani? Ni mimi, ilobakia wacha niendelee kisha nitailipa. Haram.
Shika pua uoneshe kama umetokwa na nini, damu za pua, ujistiri. Lakini wewe ukasema na mimi nitabaki hapa hapa. Nakumbuka kisa kimoja tulipokuwa wadogo, kuna mzee yalimpitia hayo, basi alizunguka nyuma yetu sisi akamwambia, nyinyi vijana wacheni kujamba jamba ndani ya swala. Kisha akasema, ewe mmeshavunja swala, chanka tawadhe tena. Kumbe enda kutawadha alikuwa hana udhu. Sasa wewe ukizungumza ndani ya swala si swali tu. Sasa atalabusu biibadatin fasida haram, kujivesha, kujifananisha au kujifanyisha kuwa wewe uko kwenye ibada na ambayo ibada yenyewe haizingatiwi kisharia. Kuswali bila udhu, uswali wewe una janaba ni haramu, ila saa ingine ya kubidi uswali na wewe hufai kuswali. Mfano una janaba, maji hakuna, au maji iko lakini baridi na huna cha kuchemshia yale maji, alfajiri itatoka, tutakwambia swali na janaba lako kwa kutunga wakati. Kisha ukipata maji ya moto utaoga uilipe ile swala. Sasa pale waambiwa wewe ni faqidu tuhuraini, umekosa maji, umekosa mtanga. Mathalan kama hali iliyo hivi, wataka mtanga kutayamamu, mvua ishukao ni kuna mtanga mkavu? Kuna kutayamamu kwa tope, kutayamamu kwa mtanga, lakini bila ya sababu. Kwa hiyo wanawake wakiwa na hedhi, mwanamke akiwa na nifasi, hawa hawafai kuswali. Lakini nataka nitanabahishe kitu kimoja muhimu, sisi wanaume. Wanawake wengi wamezoea ni story, akizaa kwambia mpaka amalize. Nyie muyaoa au wenu hawapati mwana. Wanawake wengi wamezoea wakizaa kwambia mke wangu hajamaliza, lakini mwanamke aweza akazaa siku hiyo hiyo akatahirika. Wajua ile nifasi aqalluhu majja, ni tawanyiko moja pu khalas. Yaweza mwanamke akizaa tu, kwa sababu imeitwa nifasi kwa sababu ule uzao siku nyingi umezuia ule mtoto hautoi pumzi, anapotoka ule mtoto ule uzao nao hutoa pumzi. Sasa wanawake wengine na ni wengi, wakishakuzaa ule uzao hutoa kila kitu, hakutoki tena damu. Lakini yeye ukwambia sijamaliza 40, ataketi siku 40 haswali na yeye hana nifasi. Ataketi siku 40 hucha kuoga nini, ataonekana unapenda sana mume, mmezaana. Wewe mwambie mume bado na kidonda, lakini kwenye swala swali. Kwa hiyo tutanabahi wake zetu, sio mwanamke amezaa tu kila ukiingia wewe uko kwenye kitandani huota moto, muulize uko kwenye nifasi au ni maumivu ya mazazi? Si mmezaa juzi. Masala jana na leo na juzi hayo si lazima uzae, lazima ukae siku 20 au 40. Waweza kuzaa siku hiyo hiyo na akamaliza nifasi, lakini wengi hatuyajui masala kama haya. Kwa hiyo mwanamke, wanawake zetu tuwatanabahini wanapozaa tuwajulie, sio ukimuuliza mume wangu onesha baridi imekuingia mwilini. La, mimi nimekupa hata siku 60, lakini nataka usikose swala. Lengo na madhumuni, sitaki mke wangu ukae wewe huswali, kumbe watakiwa ufanye nini? Uswali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.